Karibu Tuzo Online.
Mimi kwa jina langu naitwa Juma Bashiri Rajabu maarufu Mgala,
Shabiki wa timu gani?
shabiki wa Simba Sports Club na Manchester United. Ndio timu zangu ninazopenda hizo.
Sawa sawa. Tubaki kwenye Simba kwanza.
Asante.
Shabiki wa Simba Sports Club. Juzi imepangwa draw ya klabu bingwa hatua ya makundi na mpo mikononi mwa Raja Casablanca, Horoya pamoja na Vipers. Makundi umeyaona. Unalizungumziaje kundi lako?
Asante sana. Mimi katika vitu ambavyo navipenda kama mshabiki wa Simba na naifuatilia Simba vizuri katika mashindano haya. Simba yani vitu kama vile kwake sio vigeni, ni vitu vya kawaida. Kwa sababu yani ukitaka ujue mpira wa Simba hakutani na vitu vigumu vigumu. Vitu vigumu vigumu napozungumzia ni Raja Casablanca. Yani katika kundi lile mimi mtu ambaye namuona ndio yani sio mgumu, ni mgumu, ni mgumu, ni mgumu mgumu. Sio mgumu, ni mgumu mgumu.
Ni mgumu mgumu, sio mgumu ndo nini sasa?
Yani ni hivi. Ukisema katika ugumu, unajua kuna ugumu. Ukisema kitu ugumu ni kitu ambacho ina maana hata wewe utasema ugumu ni kitu ambacho hakiwezekani, hata kama utakiweza, lakini umefanya kazi ya ziada sana. Yani sasa yule ambaye nakusudia kumsemea kwamba ni mgumu mgumu, sio mgumu, ni mgumu mgumu, ni Raja Casablanca. Huyo ni mgumu mgumu. Kwa sababu ukisemea mgumu, Afrika nzima hakuna mtu asiyojua Al Ahly. National Al Ahly. Unapohitaja Al Ahly, umetaja Cairo nzima au nchi ya Egypt. Yani ndio Al Ahly. Sasa ukiniambia kwamba Raja Casablanca, mfano kuna watu wanajua Simba wenzangu ni watoe hofu tu au siwalazimishi kuwatoa hofu. Atakayependa afuate matakwa ya kwangu, asiotaka basi sio lazima. Ila ya kwangu mimi ninajua kwenye moyo wa kwangu hakuna timu ambazo ni nyepesi kama alizopangiwa nazo Simba msimu huu. Sizungumzii kwamba mashabiki wa Simba wajidai kwa hilo au ni walazimisha wakubali hilo, ila mimi kama mimi nafsi yangu hakuna kundi jepesi kama lile, kwa sababu Simba hakuna timu ambayo hajacheza nayo kwa Afrika Mashariki, Afrika hii ambayo ni mgumu. Unamjua Al Ahly eh? Ndugu mwandishi, unamjua eh? Afrika ni timu gani ambayo inaweza mzidi uwezo wa Al Ahly?
Al Ahly mkubwa.
Asante, ni mkubwa eh? Lakini alifungwa na Simba tena na mpira mwingi. Wakati huo anafungwa na Simba, anatoka kucheza na Bayern. National Al Ahly anatoka kucheza na Bayern. Kaja hapa akapigwa, akaondoka. Umeona bwana? Tukakutana na mtu ambaye alikuwa anaambiwa yeye mgumu tena mwingine. Kwa hii Afrika anaambiwa mgumu mgumu, sio mgumu. Wao wakasema mgumu. Akasema hivi mgumu, akatupiga yeye 5. Tukakubali. Kwa sababu ukitaka kujifunza siku zote, kubali kwanza. Kubali kuteseka. Usikubali kwamba unajua wakati wewe hujui. Tukapigwa 5, si ndio eh? Tukaja tukapigwa tena 5, si ndio eh? 10 mechi mbili, si ndio eh? Wanaocheka wakacheka, wanaofurahi wakafurahi, wanaonuna wakaendelea kununa. Lakini huyo huyo aliyopigwa 5 akapigwa 5. Katika wale waliopiga 5 mmoja wapo akaondoka. Yule aliyopiga 5 yule, sijataja ni nani, wewe ndio unanitajia.
Si vita wewe.
Kwa nini unitajie bwana, unanivunja? Unajua mimi na wakati nazungumza nipe nafasi. Nipe nafasi, ni wakati wa kwangu mimi.
Zungumza.
Ehe. Akapigwa taa, akampiga 5. Yule aliyompiga 5 yule akatafuta yeye nafasi ya kupitia, hakuiona. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Ehe. Sasa wakati yule alionipiga mimi 5 alitafuta njia ya kupitia, sio kwamba alitafuta njia ya kupitia, aliondoka kabisa. Kwa sababu sisi tulimwambia hapa utoki. Kwa sababu umekuja na nile sharti lazima uje. Hapa utoki. Akatupigia goli mapema tu. Tukakaa tukasema hapana, hamna shida, twendeni mpira, football. Football mimi katika vitu ambavyo ninaheshimu mpira na heshimu blaza kuliko vitu vingine. Mpira una matokeo ya kikatili sana sana kuliko unavyofikiria. Yaani katika vitu ambavyo vinaumiza moyo na vinakonga moyo za binadamu kwa wengi ni mpira. Ila mpira ukiujua huwezi kupata shida. Mimi naipenda Simba lakini sipendi hivyo. Kwenye ukweli mimi nazungumza. Sijui unanielewa. AS Vita alikuja hapa, wakati anakuja hapa dakika 78. Dakika 78. Sidhani kama wewe ni mwandishi au kipindi kile utakuwa mdogo, wewe mdogo wangu. Kipindi kile wewe ulikuwa mdogo, ulikuwa ndio unapenda Yanga. Au ulikuwa unapenda Simba, ulikuwa ndio unaingia ingia kwa sababu ule mpira unaocheza. Dakika 78 kulipigwa kama pasi kama 15 hivi. Mpira ulienda mbele hivi. Upande wa Simba zilipigwa kwanza. Kama 15. Alafu ule mpira ukaplesiwa kwenda mbele. Kitendo cha kufika dakika 88 mpira unafikia kwenye goli la AS Vita. Zilipigwa pasi tatu. Pembeni akapokea Boko, pembeni akapokea, alitoa pasi nani Niyonzima, Mnyarwanda yule. Alitoa pasi kwa Boko. Boko akaingia, akaitoa pasi kwa Kapombe. Yule Kapombe akapiga vika kutana na Boko tena akaigawa.
Chuma.
Sijasema chuma, mbona haribu maongezi bwana. Akairuka Niyonzima, Niyonzima ilikutana na mtu kama Chama. Yaani unapokuwa na mtu kama Chama uwanjani kumekuwa kama una madini yale Tanzanite. Brother, simfagilii, lakini ukweli ndio, yani asompenda Chama atakuwa na roho mbaya.
Hapo hapo kwanza turudi kwenye makundi yenyewe.
Asante. Tunaelekea huko, usinikate basi, tunaelekea huko.
Sawa.
Tunaelekea huko ni makundi huko. Ilivyotokea ile pasi, aliona kabisa kwamba hapa sina jinsi tena ya kufanya. Siwezi kumpa mtu tena pasi hapa kwa sababu hao washavutika wanakimbilia kule huku. Yaani washavutika wanataka kuni block mimi. Pale pale akafanya yake inajulikana. Kadondosha mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu ni golikipa kalala, afanyeje pale? Dakika 88 pale nasema 89. Chuma watu wamerudi, dakika 88 unaenda unashangilia kule unarudi, mpira umeisha. Tunaenda kwenye makundi. Katika kundi hili Simba kawekwa nafasi ya tatu katika kundi lake, si ndio? Simba anakuwa nafasi ya kwanza katika kundi lile kwenye kufuzu robo finali.
Unajiamini sana.
Sijiamini. Nazungumzia football. Brother, Simba nimekupa mfano mdogo ili tusiende mbali. Simba kaanza kufungwa, kaanza kuteseka. Kuna watu hawataki hilo neno kuteseka. Kuteseka katika mpira, yani unajifunza. Sijui unaelewa. Sio kuteseka kwamba hujui. Unajifunza, je, natafuta nini katika maisha yako? Wewe hujaanza kuvaa suruali hivyo, ulianza kuvaa bukta. Ulianza kuvaa kiatu kama hicho, ulianza kuvaa wewe namba 2, namba 3. Sijui unaelewa? Ulikuwa unanunuliwa, lakini sasa hivi unafanya nini? Una fight mwenyewe, unajua ufanye nini, una malengo gani hivyo. Je, malengo yale tunayo sisi Simba? Kwa kifupi sisi tunayo. Simba kufika robo finali no doubt. Ni vitu vya kawaida. Kwanza tukifika robo finali ni dhambi. Yaani Simba ikitoka kwenye robo finali dhambi.
No.
Kwa sababu gani?
Hebu ngoja kwanza tukazie hapo.
Umeingiaje robo finali? Asa, wapi?
Simba ikifika robo finali
Ni, yani sio kufika. Kufikia yani pale robo finali imeshilia pale ni dhambi.
dhambi ipo wapi hapo?
Dhambi iko pale kwa sababu Simba kashaingia robo finali mara tatu. Hii ni mara ya 4. Uongo kweli?
Kweli.
Sasa kwa nini wewe tufike robo finali kila kukicha?
Mnataka mfike wapi?
Nusu finali.
So.
Na ikiwezekana finali. Sisemei finali. Maana unielewe vizuri, usije kwenye hoji tena siku nyingine hapo kwa niuliza blaza ulisema. Mimi nasema na mimi nataka unifuate, lakini kwangu usije.
Mtakufuata?
Una watoto wazuri wazuri sana. Umesikia bwana? Wewe kufika sisi nusu finali ndio eji ya Simba. Sasa tutafikaje nusu finali? Simba haina wale wachezaji blaza wa kufikisha nusu finali. Tuseme leo ukweli. Sisi sio kama wale wenzetu wanaoforce kufanana na Simba, si wataji. Yaani usiforce kufanana, mimi nifanane na wewe wakati wewe ushajiamulia kazi yako ni mwandishi wa habari. Na mimi niwe mwandishi wa habari. Nitaanzaje kufika huko wakati mimi mwenyewe malengo yangu sio hayo? Usijilazimishe vitu ambavyo huna uwezo navyo. Usitamani cha mwenzio wakati wewe huna. Kubali kujifunza kwanza.
Nani anatamani?
Kuna watu wanajilazimisha.
Hapa hapa Bongo.
Watanzania wenzetu hawataki kwamba Simba iliwabeba.
Timu ya hapa. Wale wanaotetema.
Sijasema hivyo, wewe ndio unasema. Mimi sijasema, wewe ndio unanisemea. Kwa nini unanisemea?
Si ndio hapo kimataifa pia?
Unanisemea wapi? Haya kimataifa wapi?
Kombe la shirikisho.
Kombe ndio nini?
La shirikisho. Wanaongoza ligi hapa Tanzania.
Ligi gani?
NBC Premier League.
Wewe ungefungwa na EF. Wewe si ufungwe unbeaten. Kwani ngoja, kwani wewe umefungwa?
Nani aliyefunga?
Simba tu ndio kafa.
Sasa tuendelee.
Ni kweli sio kweli? Usiseme do, ni kweli si kweli?
Hakuna timu isiyofungwa duniani.
Ipo.
Ipi hiyo?
Ipo.
Ipi hiyo?
Unbeaten. Hawafungwi hao.
Do.
Ila kuna timu ambazo zinafungwa kama sisi Simba tunafungwa, alafu tukifungwa tunajifunza. Unaona raha hiyo? Yaani ukipigwa usinungunike. Nipange. Sasa wewe unataka ushinde tu mpira wa babako. Mpira unachezwa hadharani. Hauchezi kwamba ni chumbani au labda mtifiche hadharani. Sasa wewe unafungwa alafu unasema tu hawa watoto tu tumelala vibaya, maana yake nini? Kwa hiyo wale hawataki kushinda. Mpira unaheshimu. Yaani mpira tuuheshimu. Yaani mpira wa Tanzania tukiweka mpira tukiuheshimu, basi mpira kila siku tutakuwa tunashinda mashindano yetu tutakuwa tunaenda. Sio tuchukue, tunaenda kila siku.
Niambie, tangia wewe uzaliwe mpaka sasa hivi ushawahi kusikia Tanzania ishawahi kupeleka ni timu gani ambayo ishawahi Tanzania tangia izaliwe na Tanzania tangia ianzishwe ni timu gani iliyosababisha mpaka timu nne zimeenda mashindano ya kimataifa? Nitajie. Mimi naangalia.
Zipo pointi za Simba, pointi za Namungo pia zimechangia kupeleka timu nne.
Wewe nitajie pointi za Simba, nitajie ni timu gani iliyosababisha. Mimi naangalia kule. Maji umekunywa? Kama hujanywa ninunue.
Namba moja.
Maji yako wapi jamani? Hapa ndio maji huyo. Maana hapo umekuja kwa mtu mwenyewe hapa. Kwa sababu gani? Kuna vitu vingine sio vya kuficha. Yanga wako vizuri, mimi nitamke wazi. Watani zangu wako vizuri kwenye ligi hapa. Ila kule hakuna bla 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 za kule kwa nafasi. Wewe shahidi, wakati Simba wanapangwa na wale wa Malawi, tukaambiwa mtu alipigwa 8. Uongo kweli? Simba wanaenda kule kwa Big Blade, watakufa, timu wenyewe hawana, akala 2. Kule kule wapi? Malawi. Sasa Simba kule kwake. Akaja hapa tena, oh sijui vipi mchazoea mnatolewa mapema na timu kama hizo hizo 2 tena. Akaambiwa rudi. Oh mnaenda kule sijui Angola Agosto 3. Kwake kule kule kwake kule Tanzania kule. Wakaja hapa wakala 1. Chali. Sio wana viti na wanajeshi wale. Wamekula 4 mechi 2. Umeona bwana? Kuna watu sasa Mungu bwana katika maisha tena kuna bahati eh. Katika maisha tunaishi hata wewe una bahati. Sio kwamba mjanja, una bahati. Yaani Mwenyezi Mungu wakati anamuumba binadamu, sio kwamba kuwa mfupi au kuwa mlemavu Mungu hana akili. Na Mungu anafanya atakalo yeye na anatenda analolisikia yeye. Hakuna mtu wa kumzuia. Yule mlemavu ukimwonea huruma ni kwamba umemkosoa Mwenyezi Mungu. Ni kosa kubwa mno. Mungu hawezi kufanya vile kwa sababu yani wewe ukiwa mrefu sio kwamba umefanya wewe kwa ujanja wako au kwa ukoo wako au katika familia hakuna watu warefu kwenu. Hawapo. Sasa katika maisha sio kwamba utafanikiwa hivyo unavyotaka wewe, hapana. Yaani Simba alijituma kimataifa. Akasema mimi nalibeba hili taifa. Umeona bwana? Na alifanikiwa kweli. Kafanikiwa, kabeba pointi. Kabeba pointi zake kazikusanya poa. Kila kafu akisema wamshushe au wazishushe zile pointi wanashindwa, utawezaje kuzishusha? Timu inashika nafasi ya kwanza, imeenda klabu bingwa, wa pili klabu bingwa, wa tatu shirikisho, wa nne shirikisho. Wale walioenda shirikisho wamepelekwa kwa sababu gani? Nakuuliza wewe mwandishi wa habari, kwa sababu si mwandishi wa habari unafuatilia michezo. Kwa nini waende shirikisho na waende klabu bingwa wale?